Za mwisho ni hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nira zitavunjwa na mafuta ya Roho Mtakatifu tu peke yake. Ndio maana anataka tuunganike na Roho Mtakatifu na mafuta fresh. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wanafunzi wakapewa kukaa Yerusalemu wakamtafute Bwana, na wakaambiwa waende gorofani. Hii ina maana kubwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiroho kutoka chini kwenda juu. Toka kwenye comfort zone jamani, toka kwenye sehemu ya starehe yako, toka kwenye hicho kiti cha starehe yako, jaribu kupanda juu kidogo kiroho, jaribu kutafuta Mungu. Ya mwaka jana, juzi, mwaka ule mwingine ndio ulio nayo. Badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Mungu anataka upande ngazi nyingine, panda ngazi nyingine. Akamwambia msitoke, mpande, mkae kwenye kile chumba mpaka ije nguvu ya Roho Mtakatifu iwajaze, ndio mtoke Yerusalemu kwa Injili, mwende Yudea, mwende Samaria mpaka na Keko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ona jinsi walivyokuwa mwilini kama kanisa lilivyo sasa hivi. Mpaka dakika hiyo walikuwa hawajaelewa sana anachokisema Yesu. Wakasema, Bwana mkubwa, Master, bosi wetu unayetuacha. Sasa kipindi hicho ndicho sisi unatuletea na sisi tuwatawale hao Warumi waliotukandamiza. Mwambie mwenzako walikuwa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajaelewa kwamba ufalme Yesu aliokuja kuuleta ni ufalme wa rohoni ulio na uwezo wa kuteka falme zote za duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona majibu ya Yesu Kristo kidogo makali. Akasema, vipi hao wanielewi jamani? Mbona hao watu hawataki kunielewa? Mbona bado wanawaza ya mwilini? Mbona bado wanawaza watakula nini, watavaa nini? Mbona hawawazi mambo ya rohoni? Anasema sio kazi yenu ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kujua majira na nyakati Bwana alizopanga. Neno moja ninachotaka mkielewe, mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu juu yenu. Mtatoka kwenye udhaifu wa kuonewa onewa, mtakamata mamlaka ya mbinguni na duniani, mtayatisha mapepo yatatii ambayo wafalme hawezi kuyatisha. Mtakamata ulimwengu wa roho wote mtauendesha, na ulimwengu wa roho utawafungulia baraka za mwilini. Haleluya. Hivi wewe uliyejiingiza kwenye hili agano la Yesu Kristo, unategemea kupata utajiri kupitia nje na Yesu Kristo, aise utakwama jangwani. Hii agano lina kanuni zake, sema amina. Ili ubarikiwe kwenye hili agano la Yesu Kristo, ni lazima uende na kanuni zake. Ni lazima uwe mtafutaji wa Mungu. Ni lazima uwe mtoaji. Ni lazima uwe mtii. Ukiwa mtii unabarikiwa, unakula mema ya nchi. Ziko kanuni, nje na hizo utakaa kwenye jangwa miaka nenda rudi. Na Mungu atuhurumie sana, kwa sababu kuna watu wanao struggle watoke kwenye jangwa, lakini kwa sababu tuko kwenye mwili, huyu ana struggle awe mtii, aende kanisani, afunge, aombe, atoe chochote ambacho Mungu atampa, amtolee na Mungu fungu la kumi kwa uaminifu. Lakini anakuja mwingine aliyesema hapa jangwani tutakufa wote, anakukamata na wewe. Haya, tuzunguke miaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, umekamatwa tu. Si mwili mmoja. Na Biblia inasema kidole kikiugua mwili mzima umeugua. Anayekukamata ni kidole, hauendi ng'o. Yaani ukikamata hichi kidole changu nabaki hapa hapa, au unasema uongo jamani? Ndio hasara ya mwili au faida yake. Kwa hiyo watu wengi tumekwamishwa kwa sababu kuna watu ambao ni wakorofi kabisa. Yaani ni wakorofi tu, wameamua kuasi tu, wameamua kutotii tu, wameamua kwa hivyo tu walivyoamua. Jamani, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mtakatifu aliyelituma neno lake kutuponya, lituponye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke hapa tukiwa tumeamua kubadilika jamani. Tubadilike, tujiunganishe na Roho Mtakatifu. Tuache kukutana na vitu ambavyo havifai. Tumewapa wachawi mamlaka ya kututesa jamani, kwa sababu ya kuasi. Lile andiko hatuwezi kuliondoa. Sauli kuondolewa, Roho Mtakatifu akajazwa mapepo, hatuwezi kuliondoa. Dhambi yake ilikuwa kuasi tu. Sasa kuna watu wamekaribisha wachawi katika nyumba zao, katika maisha yao. Mungu tusaidie. Sio mpango wa Mungu kwamba ukabwe kabwe. Sio mpango wa Mungu kwamba wewe unyanyaswe na mapepo. Sio mpango wa Mungu kwamba ukandamizwe na majini usiku. Sio mpango wa Mungu kwamba ujikute unafunga ndoa za kipepo. Sio mpango wa Mungu kwamba uone unanyonyesha watoto wa kipepo. Sio makusudi ya Mungu kwamba tukae kwenye umasikini na ufukara. Sio makusudi ya Mungu jamani, nasema. Kama yangekuwa makusudi ya Mungu basi Yesu asingekuja. Alikuja ili azivunje kazi ya shetani. Lakini ibilisi tunampa nafasi sisi wenyewe. Mungu atusamehe sana, sema amina. Sisi wenyewe tunafungua milango. Kuasi tu, dhambi ya kuasi tu inamtosheleza shetani kutawala familia yako, kutawala uchumi wako, kutawala kiroho chako. Kwa sababu Biblia inasema hapo ndipo shetani anapata mlango wa kuleta wachawi. Maandiko matakatifu yamesema, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu akasema mtapokea nguvu, sio nguvu ya kuhubiri injili tu, sema amina. Sio nguvu ya kuhubiri injili tu, ni nguvu ya kuweza kumiliki na kutawala, sema amina. Ni nguvu ya kurejesha vilivyoibiwa na ibilisi, sema amina. Ni nguvu ya kuchukua mamlaka na kumsata shetani na wachawi wake. Ni nguvu ya kuleta mabadiliko kuanzia ndani. Hii ndiyo nguvu inayoweza kukuachanisha na mizimu ya ukoo. Hii ndiyo nguvu inayoweza kukupa kutawala. Ndiyo nguvu inayoanza kukubadilisha taratibu moyoni. Ndiyo nguvu inayoondoa asili yako. Roho Mtakatifu kuna vitu vyake anakuja na vijenga ndani yako. Tutaendelea kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.